Nimesikia mara nyingi au mara zote wakati watu wanatoa shuhuda wanasema, namshukuru Mungu wa madhabahu ya New Eden. Bwana, mwanangu, na pesa unapata, Biblia imekuchakalia kiasi hicho, kweli unampenda Mungu kweli mwanangu? Na kwa sababu mmekuwa mkisema Mungu wa madhabahu ya New Eden, na hata unapotoka nje huko unasema ninasali katika kanisa la New Eden Assemblies of God, na wakati mwingine nikikuuliza kwa nini New Eden, hilo jina New Eden limetokana na nini? Inawezekana usiwe na majibu ya kumpa yule aliyekuuliza swali kama hilo. Kule Arusha kuna sehemu moja inaitwa Mbauda, na nyuma ya magereji fulani kuna kanisa moja, mchungaji wake anajulikana kama kanisa la Joka Kuu. Sasa lile neno Joka Kuu, ukisikia lile neno kwanza unashtuka. Tangu lini kanisa likaitwa Joka Kuu? Na mimi nikauliza swali kama hilo, kwa nini huyu mchungaji anaitwa Joka Kuu? Akanileta kwenye kitabu cha Ufunuo anachosema kwamba na Yesu Kristo akamshinda yule joka wa zamani aitwaye Joka Kuu, lenye vichwa saba na vilemba saba, na mikia wake wakokota theluthi ya malaika. Sasa yeye akasema amepata ufunuo wa kuita hilo kanisa au wa kujiita Joka Kuu, kwa maana ya kwamba ni mchungaji anayepambana na joka kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mkiambiwa Bwana Yesu asifiwe, hata kama tuko wawili, tuitike kwa kishindo. Kwa nini unabania sauti yako? Bwana Yesu asifiwe. Hapo inapendeza. Kwa hiyo leo nataka nilete tafsiri kwako ya maono ya kwamba kwa nini Mungu alinipa haya maono yanayoitwa Edeni mpya kwa Kiswahili. Haya mengine ni maelekezo au ni maneno ya kujustify lile neno New Eden. Kwa mfano, kanisa linaitwa New Eden Assemblies of God Worldwide, si ndio? Kwa nini linaitwa New Eden? Ile assemblies maana yake ni mkusanyiko wa watu wa Mungu wanaokusanyika katika huduma yenye maono yanayojulikana kama Edeni mpya. Sasa hii neno Edeni mpya ndiyo iliyobeba maana halisi ya hii huduma. Na wewe ambaye ni mwana huduma hii, ni mwamini katika maono haya, ni muhimu kujua kwa nini uko hapa na ni nini ambacho unapaswa kukifanya ili Mungu akutendee sawasawa na wewe kuja kwenye maono haya ambayo mchungaji wako nimekuhubiria. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikupe tafsiri sahihi ya maneno au kwa nini New Eden. Wakati ule Mungu aliponipa mzigo, maana hakuna kuhani wala nabii aliyesimama katika nyakati zozote ambaye hakupewa neno la kwake yeye la kusimama nalo. Ndio maana Hagai anasema, nami nitasimama katika zamu yangu, nitaangalia nione, niulize kwa habari ya lile alilonipeleka. Nitasimama kwa zamu yangu, niseme lile aliloniamuru Bwana kulisema kwa watu ambao nimepewa mimi.
Asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita nilizungumza kwa habari ya umuhimu wa kubatizwa. Nikasema kubatizwa ni jibu la dhamira safi juu ya yule aliyeamini kile alichokisikia. Nikasema ya kuwa kulikuwa na aina kadha wa kadhalika wa mabatizo, ikiwa na maana ni ujumbe wa nyakati kwa kusudi la hao watu na yule aliyepewa hilo jukumu. Ni kama vile muhuri, ni kama vile assignment aliyopewa huyo mtu. Nikasema maandiko yanasema wakabatizwa katika bahari ya Shamu wakawa wa Musa. Maana yake kwa sababu Mungu alikuwa amempa Musa agizo la kuwavusha wana wa Israeli kutoka Misri kuingia Kanaani, na kwa sababu ya ule uovu na ule uasi wa watu wa Misri, Mungu akatoa lile agizo la kuwa yeyote atakayevuka bahari ya Shamu atakuwa mwanafunzi wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, yeyote atakayefanikiwa kuvuka mauti iliyokuwa ndani ya bahari ya Shamu atakuwa ameuvua Umisri, kwa sababu kifo kimemkabili. Ile hali yake ya mwanzo imezikwa katika kile kifo alipovuka katika bahari ya Shamu. Maana haikuwezekana bahari kuvukika bila kuwa na chombo. Ilibidi Mungu atengeneze muujiza kama ule wa Yona baharini, kwamba bahari ijigawe wapite mahali pakavu. Lakini kiuhalisia ni kama vile bahari haikujigawa, waliingia ndani ya maji wakadumbukia, wakapita chini ya bahari, chini kwa chini kama nyangumi, mpaka wakaibukia upande wa pili. Wakati wenzao walipotaka kujaribu kupita chini ya bahari kama wao, bahari ikawazamisha. Maana ilisema ninyi sisi hatuwajui. Bwana Yesu asifiwe. Bahari haikuwajua wao. Ndio maana nikakupa ule mfano wa ubatizo ni kufa. Anasema wakabatizwa tena baada ya Musa kufa, ili wawe wa mtu mwingine, wawe chini ya utawala wa mtu mwingine. Wakabatizwa tena katika bahari, katika mto wa Yordani, wakawa wa Joshua. Hakuna mtu angeliweza kuvuka bahari na mto wa Yordani kama mwanadamu akafanikiwa kusurvive akiwa hai, kama sio kama kufa. Ni sawasawa na mtu aliyejitosa kuvuka Ruvu wakati huu wa mafuriko, mashamba yamejaa maji, mamba wametoka nje, wametapakaa kwenye mashamba ya mpunga. Mtu afanikiwe kuvuka Ruvu kwa miguu bila kuwa na mtumbwi, akienda ng'ambo ya pili, tunasema ameokoka. Ameokoka na ng'ambo ya huku, vinginevyo maji yangemmeza, asingeweza kutoboa kufika ng'ambo ya pili. Alikuwa ng'ambo ya huku, lakini akaingia kwenye kifo, akaokoka kifo, akaingia upande wa pili akiwa salama. Haleluya! Kwa hiyo yeye sio wa huku tena alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mfano wa hayo mambo, kwamba hakuna kuhani, hakuna mchungaji aliyepewa huduma asiyepewa na ujumbe kwa ajili ya hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Hicho alichokiweka Mungu ndani yake ndicho anachokiangalia. Mara kadha wa kadhalika tumesahau majukumu yetu na kukimbia na maono ya watu wengine. Ndio maana wakati mwingine Mungu anasema, mimi sikukutuma kwa ajili ya hilo, wewe nimekuita kwa ajili ya hili na sio lile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka mtu akikuuliza swali, kwa nini New Edeni, uwe na swali, uwe na jibu la kumjibu mtu huyo. Mimi ninasali katika huduma yenye maono ya Edeni mpya kwa sababu ndiyo mtumishi aliye Nizaa aliyopewa na mimi nikakubali kwa sababu 1, 2, 3 na kuendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati Mungu aliponipa mwito huu, nalikuwa mtu wa kawaida kama wewe, nikamtumikia Mungu kwa bidii kama ilivyokuwa Paulo. Nikapata nafasi nilizozipata si kwa sababu ya upendeleo, bali kwa sababu Mungu alinipa hiyo nafasi ya kukaa kwenye hiyo nafasi, kwa kuwa nilistahili hiyo nafasi kwa jitihada za kile nilichokuwa nakifanya. Kuna watu wameingia jeshini kwa sababu baba zao ni wanajeshi au wana vyeo, lakini kuna mtu ameingia jeshini kwa nguvu zake, kwa sababu mwili wake unaruhusu, mazoezi yake yanaruhusu, ujasiri wake unaruhusu. Pengine amefanya jambo ambalo walisema hivi, huyu tumpeleke jeshini atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukapelekwa kwenye training more zaidi, kwa sababu wewe umefiti hata kabla hujaingizwa katika kambi ya jeshi, kufundishwa kanuni za kimapigano na namna na silaha za kutumia wakati wapo kwenye mapigano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi yangu ya kuwa mtumishi haikutokana na upendeleo. Sikuzaliwa katika ukoo wa watumishi. Baba yangu hakuwa mchungaji. Kwanza pengine mimi ndio niliyetangulia kuokoka kabla yake yeye, na kwa sababu hiyo kile kilichokuwa kinawaka ndani yangu kilinifanya nimpende Mungu mpaka Mungu aone umuhimu sasa wa kuniambia, sasa mwanangu, nataka unitumikie. Na ilipofikia huo wakati, nikawaaga wenzangu, nikawaambia jamani, moto wa huduma unawaka ndani yangu, niende sasa nimtumikie Mungu. Na sasa nitaenda wapi? Wakati ninashangaa nitakapokwenda, nashangaa Mungu ananipa maarifa mengine, ananiambia tafuta mahali, jifungie mahali, ukae katika maombi. Nikatafuta mahali, niende nikodishe nyumba, nikae kwenye hiyo nyumba, niache chumba changu, nikae mahali pa peke yangu, ili nitafakari juu ya huduma ambayo Bwana amenipa, kwa sababu wakati huo hata jina la huduma sijapewa, ila nasikia mwito wa kumtumikia Mungu. Nilipokuwa nafikiria jinsi ya kukodisha chumba, nikajikuta pesa niliyonayo haitoshi. Nilikuwa na container ambalo nafanyia biashara kama spare parts. Nikasema hivi, hii pesa kidogo niliyonayo ninunue maboksi, ninunue plywood na mbao, nikate partition, kuwe na chumba cha privacy, chumba cha maombi na chumba cha biashara. Anayeuza akae humo na mimi nikae kwenye maombi. Nikiingia nijifungie humo, nikatafuta kochi la gari nikaweka, maana nikakaa kule. Sasa nikiwa kule na tafakari, najua huduma nitakayoenda kufanya kutoka eneo nilikokuwa, nitaenda tu nje ya hiyo mipaka ya hilo eneo lililoko hapo katika huo mji. Yaani nitaenda mwisho wa mji. Kama leo niseme uende Kigamboni, uende kule Vikuge, sijui Vingunguti kule, uvuke kule Mbagala kule, uende sijui Kizuiani huko. Ndiyo mawazo yangu. Kwa nini? Kwa sababu mahali nilipokuwa nikilelewa na yule aliyekuwa mchungaji wangu, nilionekana kama nina nguvu kumzidi yeye, na kwa sababu hiyo nikifanya huduma karibu na eneo lile, wale waliotoka kwenye lile eneo wangeweza kutoka kwenye kanisa lile waje wanifuate. Nikasema sitaki kuchukua watu wa watu wengine, sitaki niwasababishie mchungaji wa watu maumivu, nitakwenda mbali na yeye ili mtu akitaka kutoka kwenye hiyo huduma aje anifuate mimi, asiweze, abaki mahali pale, maana wale hawakuitwa kwangu mimi, waliitwa kwa ajili ya yule. Na kwa sababu hiyo sikutaka kulima na mtamba wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimekaa kwenye hiyo eneo, kwenye hiyo container, akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Ringo. Ile eneo lilikuwa ni garage, na alipokuja kwenye lile eneo nikasikia naongea na wadogo zangu. Baadaye nilipotoka ili tusalimiane, akaniambia, Mosha, nimetoka Dar es Salaam, Nimeenda kwenye huduma Dar es Salaam. Ule mji ni mkubwa sana kama mji wa Linawi, lakini bado inahitaji watumishi. Nikajikuta nimeropoka, hata mimi naenda huko. Alafu baadaye nikasema, wewe ulini? Huna adabu. Nani alikwambia unaenda Dar es Salaam? Niliwahi kuja Dar es Salaam miaka ya nyuma. Sikuipenda Dar es Salaam. Niliona kama hata hoteli hamna, watu wanakula tu vigengeni, vyakula vya kwenye mama ntilie. Wakati Arusha ulikuwa ukiingia hotelini nyama choma, samaki nini, kuna unaagiza chai hotelini. Huku hakuna hoteli, na kukiwa na hoteli ni hoteli za bei mbaya, kila mtu anakula barazani. Nikasema hili jiji mimi siwezi kukaa. Niliona jiji hili kama kila mahali pananuka ni pachafu. Niliona hili jiji kama kila mahali watu wanapokaa ni majambazi, ni watu wabaya. Kulikuwa na joto ambalo sikuweza kuchukuliana nalo, na kwa sababu hiyo nikasema mimi Dar es Salaam katu kamwe siwezi kukaa, nitakaa Arusha, maana Arusha ni kama Geneva ya Afrika. Nikasema nitakaa hapa. Nilikuwa nimejijenga Arusha kiasi kwamba sikuamini kama iko siku nitasema nitatoka Arusha nije Dar es Salaam. Lakini haya maneno na hii lugha ya kwamba nitakwenda huko imetoka wapi? Nikaanza kulalama, Mungu, nimekosea, nimekosea, nisamehe, natubu, kwa nini nimesema nitaenda Dar es Salaam? Lakini baadaye Mungu akaniambia hivi, ulisema utakwenda mwisho wa mji, sitaki uende mwisho wa mji, nataka uende mwisho wa nchi, mahali ambapo ukivuka hapo mwisho wake ni baharini. Kwa hiyo utaenda huko ambako ulijikuta umesema, sio wewe uliyesema, ila ni mimi nilikutarikisha useme. Nikamwambia, naam Bwana, ninaendaje? Nitaanzaje? Hebu nisaidie jinsi ya kwenda ili na mimi niende huko. Nikajikuta sasa yale maombi yamebadilika, naanza kupewa sasa ujumbe. Ehe, huduma inayofungua Yesu itaitwaje? Akaniambia itaitwa New Eden. Nikamuuliza kwa nini New Eden? Akasema kwa sababu ni restoration, ni urejesho. Nataka watu wangu warejelee katika asili niliyowaumba, ambapo nilipowaumba niliwaambia watakaa kwenye bustani, watailima, watakula matunda yake, hakuna kifo. Na kwa sababu hiyo walipokosea nikawafukuza. Nataka mtu mwingine wa kuwarejesha tena mahali ambapo kifo hakuna, mahali ambapo hawatalima kwa jasho, mahali ambapo watatumia jitihada kubwa kufanikiwa. Na kwa sababu hiyo nataka wewe ukasimame katika mahali pale, urejeshe watu wangu ambao watakusikia. Watakapokuja na kukaa katika hayo mahali, nitarejesha tena uhai kwao. Hakutakuwa kuna kitu kinaitwa kifo, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na mauti. Nikamwambia Yesu, naam Bwana, itakuwaje? Maneno haya siyajui. Akaanza kuniporomoshea utitiri wa maneno kama jinsi ambavyo nitakavyoanza kuja kusoma sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kujibu swali la kwanza, New Eden ni restoration, ni urejesho. Tunarejeshewa tulivyovipoteza, tunarejeshewa mahali tulipotakiwa kuwa kabla ya anguko la kwanza. Lakini tunarejeshwaje? Hapo ndipo penye kasi na kivuguvugu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kupewa vocabulary, nikapewa neno la Kristo. Alafu nikaanza kumwambia Mungu, sasa huku nakwenda, ni nani atakayenipeleka? Maana sina uwezo. Akaniambia, kwani ni nani anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Nikaanza kujikusanya, unajua mimi Mungu nina ufunuo, nina maarifa, nina akili, ngoja nijikusanye. Nikifika kule njaa ikizidi, nitatengeneza vibaskeli vya watoto, nitauza. Nikaanza kupata na matairi, jinsi nitatengeneza na nini, nitafanya hivi, nitafanya hivi ili nisife njaa. Mungu akaniambia, nani kakuambia? Nilichojua ni Mungu ameniambia niende. Nikampigia binamu yangu, nikamwambia, Bwana, nakuja, nitakaa kwako mpaka Mungu atakaponiambia cha kufanya. Akaniambia, binamu njoo.
Hayo mengine nitakuelezea wakati mwingine. Turudi sasa katika msingi wa New Eden, kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Tuanze mstari wa 6.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.
Mungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 10. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo kugawanyika kuwa mito minne. Jina la wa kwanza ni Kishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambapo kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na kito kilichohabu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unazunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema.
Inatosha. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi wa maono haya ni kutii ama kutokutii, obedience or disobedience. Tumesoma kwamba kulikuwako na Mungu ukungu ukapanda juu ya nchi, Mungu akamfanya huyo mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akamweka kwenye bustani ya Edeni. Lakini baada ya hapo akachipusha ardhi, akachipusha miti wa kila namna katika matunda katika bustani ya Edeni, akampa mwanadamu jukumu la kuilima hiyo bustani na kuitunza. Mwishowe anampa maagizo, anamwambia ukiisha kulima na kuitunza, waweza kula matunda yote ya bustani ya Edeni. Waweza kula matunda yote ya bustani ya Edeni. Lakini akamwambia kuna mti katikati ya bustani ya Edeni ambayo matunda yake utakapoyala utakufa. Maana yake anamwambia usikie ninachokuambia, ukikataa maagizo na instructions zangu, mauti na kuhusu. Kwa hiyo huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakayokula utakufa. Kwa hiyo katika msingi wa huduma ya New Eden ninasema hivi, katika ufunuo wa kile alichonipa Bwana, katika ile nchi au katika ile bustani kulikuwa na matunda, lakini katika matunda yale kulikuwa na miti miwili. Mti wa kwanza ulikuwa unaitwa mti wa mema, mti wa uzima. Mti wa pili ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hii miti miwili ndio iliyokuwa Intentionally ndio iliyokuwa agizo, sio miti mingine yoyote ile. Maana yake aliambiwa, siku utakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Lakini hakuna wakati alipoonywa akaambiwa usile mti wa uzima. Matunda ya mti wa uzima Adamu aliyala kila siku. Hatuambiwi aliishi miaka mia ngapi baada ya kuumbwa na kuanza kula matunda ya mti wa uzima, lakini maisha ya Adamu yanaanza kuhesabika pale alipoambiwa hakika utakufa. Biblia inasema maisha ya mwanadamu yakaanza kuingia shida kwa sababu ya yale aliyoyaambiwa na hakuyatenda. Mara nyingi watu wamesimama na kuangalia mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini hawaangalii sababu za mtu kula huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Biblia ikasema katika ile bustani, mafunuo niliyopewa, kulikuwa na miti miwili, achilia mbali hiyo mingine yote, lakini huo mti wa kwanza ulikuwa unaitwa Yesu, huo mti wa pili ulikuwa unaitwa Shetani. Mungu akamwambia mwanadamu hivi, nipende mimi peke yangu, siku utakaponikataa mimi ukamsujudia Shetani, kuanzia siku hiyo utaanza kufa. Nimechukulia mfano wa miti kama sehemu ya mihimili miwili mikubwa, mhimili wa Mungu na mhimili wa Shetani. Maana katika huo mti ambao matunda yake ni mauti, tunakuta unasimamiwa na shetani na nyoka, au unasimamiwa na roho ya Beelzebuli, inasimamiwa na roho ya Ibilisi mwenyewe aliyejigeuza nyoka ili amdanganye mwanadamu aanguke mbele za Mungu. Maana nyoka ambaye amemdanganya mwanadamu sio nyoka huyo ambaye tunamuona, lakini ni roho iliingia ndani ya mnyama aliyeitwa nyoka, ikamsababishia mwanadamu ale tunda alilokatazwa asile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ulimwengu umejaa mateso, umejaa madhara, umejaa mauti, umejaa magonjwa, kwa sababu tuliagizwa kuyatenda yaliyoelekea mbele za Mungu, hatutendi. Sisi sio wana wa kutii, na kwa sababu sio wana wa kutii, mauti ikachukua nafasi. Sisi sio wana wa kutii, na kwa sababu sio wana wa kutii, umasikini umechukua nafasi. Na hata saa nyingine Mungu anasema madhambi yetu yameuficha uso wake asione wala hataki kuangalia, kwa sababu sisi sio wana wa kutii, na Mungu anachukia mtu mkaidi asiyetii maagizo ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Leo tumekuwa watu laini, watu wepesi. Likitokea hili tumeshagairi, likitokea hili tuna sababu hii, kwa sababu hatujui tunayemwabudu. Maana tungelijua tunayemwabudu, hata katikati ya moto tungewaambia tutupeni. Leo mvua ikitokezea, mtu kakaa nyumbani. Leo ikinuka hii, shemeji yangu anaumwa, mtoto ana kirahisi tu, lakini ni kwa sababu sio wana wa kutii, hatujamjua Mungu ipasavyo. Maana tungelimjua Mungu tungelisema kama ni kifo twende huko huko, kama ni njaa twende huko huko, kama ni shida twende huko huko, kama ni kuachwa twende huko huko, kama ni chochote twende huko huko, tukamwabudu yeye anayetupa uhai, anayetupa uzima, aliyetupa haya tuliyonayo hata sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika ile bustani ya Eden, mti mmoja ni kutokuwa na adabu, kutokutii, na mti mwingine ulikuwa ni kutii. Nitakuelezea maelezo machache unielewe. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu asiyeonywa na babaye na mamaye huonywa na dunia. Kwa mfano, uzinzi Au uasherati ni tunda ambalo lipo. Wewe nirudie Kiswahili vizuri. Uzinzi au uasherati ni tunda ambalo lipo na matokeo yake yanajulikana. Kama sio mimba ni magonjwa ya zinaa, kama sio magonjwa ya zinaa ni ukimwi, na baadaye mtu kufa. Sasa mtu anakuambia ni usizini, maana siku utakayozini utakufa. Alafu mtu anakuambia amesemaje? Nisizini, kwa maana siku nitakayozini nitakufa. Kwa hiyo dhambi sio kuzini, dhambi ni kutokutii lile neno la yule aliyekuambia usizini, maana kule kutii kwako kumekusababishia ukaenda ukala tunda la kuzini, na kwa sababu hiyo leo naugua ukimwi, kwa sababu sio kwa sababu ya zinaa, ni kwa sababu haukutii. Maana ungelikuwa haukuambiwa, ungelisema kwamba mbona nimeadhibiwa kwa kitu ambacho nilikuwa sikielewi. Kwa hiyo kule kutokutii ndiko kulikosababisha kifo na sio tunda kama tunda. Bwana Yesu asifiwe. Whatever utakavyosema, usijui matunda yale, wengine wanasema ni uzinzi. Whatever the case, chochote utakavyosema, lakini waliambiwa matunda ya mti huu usiyale wala kuyagusa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe principle na kanuni za kuanguka kwenye dhambi. Kwa mfano, mtoto wa kike anayejiheshimu akisikia mtu kijana, alo, oya, oya dem west, ukageuka, hebu simama hapo, ukasimama, mambo poa, wewe ni mzuri, asante. Nataka nikwambie kitakachoendelea lazima unaswe katika ule ulingo yule mtu aliyoweka, kwa sababu umekubali kusikiliza. Lakini mngelikwepo ule mtego, bwana wewe, kwanza mimi sita six, wewe kuniita mimi nikasimama, oya oya, nani unijui? Ungenijua ungeniita jina Yohani, nasemaje? Mambo poa, na huko unaendelea na shughuli zako. Ukisimama, ukimpa nafasi ya kuongea, imekula kwako. Ndivyo ushawishi unavyoanza kuingia. Eva alipokubali kuisikiliza sauti ya shetani, eti ndivyo alivyosema Mungu, alisababisha ile dialogue ikamfanya akaongezewa maneno ya kumfanya aamini ya kuwa kweli kile kitu kilichokatazwa na Mungu ni kizuri. Na ndivyo tunavyoingia katika dhambi ya kutokutii, kwa sababu kutokutii ni kubaya kuliko dhambi yenyewe. Biblia inasema dhambi ya kutokutii ni sawa na vinyago. Dhambi ya kutokutii si sawa, ni sawa. Anasema Mungu anapenda, hapendi mafuta ya beberu, hapendi mafuta ya fahali kama kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo New Edeni maana yake ni urejesho wa vile vilivyopokonywa katika bustani ya Edeni. Maana ukiendelea mbele anasema baada ya anguko la mwanadamu, Mungu akamfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Edeni ambayo alikuwa amempa ilime, atoke akimbilie huko atakapokimbilia, miba na michongoma imsalie, akakaa huko azae kwa uchungu, akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Anasema akiisha kumfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, akaweka makerubi, akaweka malaika wenye panga kama umeme ambazo zinazunguka ili mwanadamu asije akarejea tena kwenye ile bustani ya Edeni. Akachuma tunda Kwenye mti wa uzima akala akaishi milele. Maana yake Mungu hakutaka mwanadamu aliyeasi apate nafasi ya kurejelea kuishi milele katika hali ya uovu bila kuadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati siku zote walipokuwa kwenye bustani ya Eden, kilichowafanya waendelee kusurvive, waendelee kuishi ni yale matunda ya uzima yaliyokuwa ndani ya ile bustani ya Eden, ambayo ni sawasawa na ile mana Yesu aliyowapa kule jangwani, ambayo sawasawa na mwili wa Yesu Kristo, ambaye anasema aulaye mwili wangu hataona mauti kamwe, maana amevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Maana mwili wangu ndio chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni, ili mwanadamu wala asife, na kinywa damu yangu ndiyo kinywaji cha kweli, ili mtu atakaye kunywa damu yangu hataona mauti. Kwa hiyo ukikaa katika Edeni mpya, kitu kinachoitwa kifo au mauti hakuna. Mwambie jirani yako hakuna kifo. Ikitokea umekufa, tunakwenda kwenye yale maandiko ya Thesalonike pale sasa, walio katika Kristo Yesu wanalala na siku moja wataamka tena, ila wale wasio na Yesu Kristo wakifa wamekufa pafe vifofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kurejeshewa katika bustani, tunagundua ya kuwa ule mti wa uzima ulikuwa ni Yesu. Mwambie jirani yako mti wa uzima ni Yesu. Naweza kukuthibitishia katika maandiko, kitabu cha Yohana ile sura ya 3, anasema mimi ndimi mzabibu wa na Baba yangu ndiye. Maana yake huu mzabibu ndio uliokuwa kwenye bustani ya Edeni. Baada ya anguko, mwanadamu akafukuzwa katika uso wa Mungu, katika uso wa nchi. Mungu akaweka makerubi na malaika walinde ule mti, mwanadamu asije akarudi akaingia pale akanyosha mkono akachuma tunda la uzima akaishi. Maana Mungu alitaka yeyote anayerudi kwenye bustani ya Edeni kuchuma lile tunda awe tayari ni yule ambaye ametubia uovu wake na kumwamini Mungu, ili asije akanaswa tena na ile hali ya kufa milele. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema, Mungu akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana huyu naye ni nyama kama wanyama wengine, kwa sababu hiyo nitaifuta damu ya wanadamu. Akapata mtu mmoja kibali aliyeitwa Nuhu. Nuhu akaishi. Mungu akasema kupitia Nuhu nitaujaza ulimwengu watu ambao wananipendeza uso wangu, wananipendeza nafsi yangu. Lakini hata baada ya Nuhu, vizazi vilivyotoka katika hali ya Nuhu, kwa kuwa Nuhu alikuwa ni wa asili ile ile ya dhambi, dhambi ikachipuka ikapata nguvu ndani yake. Ndio maana Mungu akaikataa dunia, Mungu akawaacha wanadamu waishi kama wanyama, kama watu watakaokufa. Ikafika mahali akasema hivi, hapana, na gairi kwa sababu ya mateso yao. Akasema nitamtuma mwanangu aende akaokoa ulimwengu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake Mungu anamrudisha Yesu ili atakayemwamini Yesu arejee kwenye bustani aliyokuwa mwanzoni, Mungu aliyekuwa ameweka mwanadamu ili ale na kunywa na asife. Tumesoma hapo tukasema hivi, ikasema katika hiyo bustani ikatoka mito minne. Mto mmoja ukapita hivi ukazunguka mpaka Kushi ukaja Afrika. Maana yake ni mahali specific, sio mahali pa kubuni. Mto mwingine ukatoka hapo kwenye bustani ya Mungu ukazunguka nchi yote ile ya mto Frati, nchi ya Mesopotamia hiyo ikaenda mpaka Uturuki huko, ikaenda mpaka Irani na Iraki huko, hiyo inaitwa mto Frati.
Mto mwingine unaitwa Gishoni, anasema humo ndimo mlimo na dhahabu zenye thamani, dhahabu iliyo njema. Maana yake Mungu alimkusudia mwanadamu katika ile bustani aliyokuwa anakaa, madini yote ilikuwa ni mali yake, fedha ilikuwa ni mali yake, wanyama ni mali yake, matunda ni mali yake. Alikuwa ameumbiwa starehe za kila namna, na alikuwa hafi, kulikuwa kuna kuchoka, kulikuwa kuna mauti, mpaka pale utiifu ulipokosekana ndani ya mtu, ndipo mauti ikaingia, kwa sababu alikula tunda. Na leo hii Mungu anasema hivi, nimemuinua Mosha, nimemuinua Joseph Mosha ili awarejeshe watu. Atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi, atakayekataa na kuasi ataangamizwa kwa upanga. Inuka usimame, leo ni Bwana Yesu asifiwe. Asijakwambia uinuke, yaani kana maanisha nahubiri. Mimi ndio nimeambia inuka uwaambie watu na irejesha bustani, na haitakuwa kama ile ya zamani. Maana ile ya zamani watu walikula matunda wakafa. Hii watu wamepata tunda la mti wa uzima, wanakula na wanaishi. Ukiingia mahali hapo panakopaitwa ni Edeni, ukayafahamu maudhui yake na mafundisho yake sawasawa, huna tofauti na mtu aliyerudi kwenye bustani ya Edeni iliyokuwa na maziwa na asali, iliyokuwa na almasi na vito vya thamani, iliyokuwa na matunda ya kila namna, ambako mtu alikuwa anaishi milele, hakuna mauti, hakuna magonjwa, sawasawa na lile neno katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 inasema, sitatia juu yako ugonjwa wowote ukikubali na kutii kuyashika yaliyoelekea mbele zako. Kwa dhambi kubwa alionayo mtu au mwanadamu ni kutokutii. Unaweza ukamwambia fanya hivi utafanikiwa, na kuambia halafu kwa hiyo sasa na hili, ana justification ya vitu ambavyo anafikiri yeye ndio muhimu kuliko kile ulichomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo New Edeni ni urejesho, ni mafundisho yanayomjenga mtu kumrejelea Mungu. Anasema kwa maana ukirudi, ukimrudia Mungu utajengwa. Mungu anataka atujenge tena, anataka atufinyange kwa upya, anataka atupe yale yaliyoliwa na parare na madumadu na tunutu. Anataka arejeshe tena upya maisha yetu, anataka aturejeshe umilele ndani ya nafsi na ndani ya moyo na ndani ya roho zetu, kwa sababu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima hata milele. Haleluya, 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 haleluya. Mti wa uzima ni Yesu Kristo. New Edeni ni urejeo wa baada ya anguko la kwanza katika bustani ya Eden. Haya mengine tunayazungumza haya, yale yanayotokana na Kristo Yesu yanafanana, lakini msingi wa New Edeni ni kutamani kuona watu wakirejeshewa walioyapoteza, wakiishi maisha ya utukufu kama jinsi Mungu alivyokuwa amemuumba Adamu akamweka kwenye bustani ya Edeni na ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Mpaka sasa mtu akikuuliza nini maana ya maono ya New Eden, jibu lako ni rahisi. Mwambie nimerejea kwenye bustani ya Mungu kwa upya. Mwambie niko tayari kutii maagizo ya Kristo. Mwambie niko tayari Kushika, kutunza, kutenda yale yote ambayo Mungu aliniagiza kuyatenda kwa bidii. Mwambie nimempata Yesu aliyekuwa mti wa uzima kwenye ile bustani ya Edeni. Nimefunguliwa tena mlango na Mungu amenihurumia ili nisipotee milele. Mimi ni mtu mwenye bahati niliyezaliwa katika zama za Yesu Kristo, ambazo yule aliyekuwa ameandikiwa mauti ya milele imebatilishwa kwa kuja kwake Yesu Kristo. Mauti imebatilishwa na Yesu Kristo kwa damu yake na kifo chake cha msalaba. Bwana Yesu, ninakushukuru. Lile neno lililositirika leo nimelisema ili watu wako wajue kwa nini wako kwenye hii bustani, ili tusianguke tena baada ya hayo kwa sababu ya kutokutii kwetu. Na wale wote watakaotii maagizo yako kama jinsi iagizavyo Torati yako Bwana, kama jinsi Injili yako inavyotuagiza, basi tukayaone hayo matunda yaliyokuwa katika bustani ya Edeni na tunda la uzima ambalo ni Yesu Kristo, tukaliache lile tunda la kutokutii ambalo mwanadamu akiisha kulila mauti ikamvamia. Alianza kufa tangu siku ile alipokula. Hata baada ya hiyo miaka aliyotangaziwa kuwa aliishi miaka 900, lakini hatimaye alikufa. Hivyo Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao unaturejesha tena katika kusudi lako. Nami nasimama kama kuhani wa nyakati na majira yaliyoamriwa kuwatangazia watu wangu habari za kurudi katika bustani. Niwaambie Bwana, katika mkono wako kuna uponyaji, katika mkono wako kuna utajiri, katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele, katika mkono wako Bwana kuna nguvu, kuna uweza. Mkono wako unaua, mkono wako unahuisha, mkono wako unajeruhi, mkono wako unaponya. Wewe e Bwana umetuzingira kwa ukingo, na watoto wako tuko mbele zako masaa haya. Tusaidie kuyasikia yaliyoelekea mbele zako na kuyatenda. Mtu mmoja aliyekuwa na mtoto mgonjwa akasema, Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Maana ulimwambia, je, waamini ya kuwa naweza kumsaidia mwanao? Akasema, naamini, nisaidie kutokuamini. Nasi tunakusihi e Bwana, pale tulikopungukiwa na utukufu wako kwa kutokuyaamini, kwa kutokuyashika yaliyoelekea mbele zako, leo hii tena tumesikia ukisema nasi masikioni mwetu ya kwamba ulipotuumba na kutuweka katika bustani ya Edeni, ulikutukusudia tuishi milele, lakini ukengeufu na uharibifu ulipoingia kwa kudanganywa, tukaasi, tukawasiwa na wakutii, na kwa sababu hiyo matunda ya kutokutii ni mauti. Baba yangu, nakuomba rehema, utufadhili kwa rehema zako na kutusamehe na kuyafuta makosa yetu kwa ajili yako na kuziweka dhambi zetu mbali nasi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Katika jina la Yesu, amen.